Yako.
Kwa jina naitwa Alfred Taeli, mkurugenzi na mwanzilishaji wa taasisi ya Future Stars Academy. Future Stars Academy ilianza mwaka 2009 na baada ya kuanza mashindano kuanzisha taasisi kaja kuona kuna upungufu kadhaa. Kwa hiyo baada ya mwaka tukaanzisha mashindano ambayo tunaita sasa hivi ni Chipukizi Cup. Tulianza mwaka 2010. Sasa hivi ni 2016, ni mwaka wetu wa 7, na tunashukuru Mungu. Kila mwaka unavyoendelea tunaona mwitiko na mvutio za timu zinazidi kuongezeka. Na
Labda Mr. Freddy, safari hii mwaka 2016 tukiwa tunaelekea mwishoni mwaka, ni timu ngapi ambazo zinatakiwa kuwepo katika viwanja hivi?
Sasa hivi tuna timu 79 ambazo kutoka Kenya, Tanzania na Uganda. Uganda wameleta timu 7 na Kenya kuna timu 42. Tanzania tuna 61.
Timu 61.
61, 62. I mean 22.
22. Na timu zote zimekwisha wasili au kuna nyingine ambazo bado ziko njiani?
Sasa hivi kuna timu mbili tu ambazo zilikuwa zifike, lakini naona wamepata misukosuko mpakani boda wakati wanakuja. Kwa hiyo hatujui sasa hivi kama wanaweza kufika au la.
Na timu ngapi ambazo kutoka Kenya ambazo mpaka hivi sasa zimekwisha wasili katika viwanja hivi?
Karibu timu 40 tayari wako rika tofauti tofauti.
Unacheza katika viwango gani, umri gani? Kwa sababu tunaona ni watoto wadogo wadogo, labda kuanzia umri gani na umri gani?
Tumegawanya mashindano kwa rika kuanzia vijana chini ya miaka 8. Kwa hiyo atakuwa amezaliwa mwaka 2008 hadi 2010. Chini ya miaka 10 kuanzia 2006, 2007, 12, 14, 16. Kikomo cha juu kabisa sasa hivi ni under 18 ambao ni walizaliwa 98. Kwa hiyo hao ndio wanafunga dimba.
Na labda kwa mshindi anapata kitu gani labda?
Kwenye mashindano tumeandaa kuna kombe la mshindi wa kwanza na vile vile mshindi wa pili anapata kombe, lakini vile vile kuna zawadi tofauti tofauti. Kutakuwa kuna zawadi ya mchezaji bora, top player, MVP, na vile vile kuna zawadi la mfungaji bora, top scorer.
Na labda katika hili changamoto gani ambazo mmekutana nazo katika siku leo ya kwanza, ndio kwanza mnaanza michuano, labda ni changamoto zipi ambazo mmekutana nazo katika maandalizi mazima ya michuano ya Chipukizi Cup?
Changamoto ziko nyingi, lakini unavyozidi kufanya unazidi kukomaa. Obviously kuna swala la wakati mwingine tuseme rika. Watu wengine wanakuja na rika ambayo sio sahihi. Unakuta watu wamesafiri mpaka mbali, ikifika hapa inabidi tu mwambie hawezi kucheza. Kwa hiyo pia inaumiza. Lengo ni watu waje wacheze wafurahie, tukizingatia umri na fair play.
Ni nchi gani ambayo inaongoza kwa kuleta wachezaji wenye umri mkubwa tofauti na under 18, under 10, under 20 na hiyo under 18 na under 14? Ni timu gani ambayo kwa Afrika Mashariki ulizozialika zinaongoza kuja na timu wachezaji wakubwa?
Waliokuja wachezaji wakubwa. Kila mwaka ni tofauti, ni tofauti.
Kwa mwaka huu
Kwa mwaka huu kuna kamati ambayo inasimamia hiyo. Sina hakika exactly ni timu gani, maana mimi nasimamia kama timu yangu na watu wanaangalia, lakini naamini kuna wachezaji ambao walitolewa kutokushiriki mashindano kutokana na kutokuwa na umri sahihi.
labda nini unachoambia wakazi wa Arusha na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu timu ziko nyingi hapa tunaziona, labda unawaambia nini kuelekea katika michuano ya Chipukizi Cup?
Mimi najaribu kuambia ni kwamba michezo ni furaha, ni ajira, lakini vile vile michezo inawapa fursa vijana na wasichana pia kukaa kwenye mazingira tofauti. Wakati wako kwenye michezo akili zao zinakuwa tofauti. Wakati wanafanya michezo pia unakuwa na healthy lifestyle. Kwa hiyo kwa Tanzania ni kwamba tujaribu kuangalia michezo na tuzingatie kuanzia chini. Kitu cha ajabu, mashindano tunafanya sisi wenyewe, Tumeitisha timu nyingi, lakini hata ukiangalia kwa mfano kwenye rika la chini ya miaka 8 kuna timu 9 ambazo zinashiriki, lakini kutoka Tanzania ni moja tu,
Timu moja tu
timu moja tu kati ya 9 Under 8.
katika under 8.
Unaona ya Future Stars.
Ni timu gani hiyo?
Ukija kwenye under 10 kuna timu karibu 19, 2 za Tanzania, 3 za Uganda, 14 kutoka Kenya. Kwa hiyo tukianza kuangalia hivi hawezi, ni muda tu tutajiuliza kwa nini mpira wa Tanzania hautapanda. Maana tunavyozidi kujipanga hao wanazidi kukua na kesho kutwa hao watakuwa. Kwa hiyo ni muda mwafaka sisi na sisi tuzingatie kutoka kwenye msingi, ndio tu tunaweza kubadilisha matokeo mbeleni.
Tukumbushe jina lako na cheo chako kamili.
Mimi kwa jina naitwa Alfred Taeli, ni mkurugenzi na mwanzilishaji wa taasisi ya Future Stars Academy.
Nashukuru. Njoo tupate picha naye hapa. Na kwa kupitia Msilu TV tutaendelea mpaka siku ya Jumapili ambapo ndio itapigwa tamati ya mashindano haya. Kama unavyoona wa vijana, ndivyo ambavyo Jumapili itakapokuja pia kutamatisha. Leo ni mwanzo, lakini Jumapili tutaendelea kukuletea matukio mpaka pale fainali itakapochezeka. Hawa ni vijana wadogo sana kutoka Express Sports Club kutoka kule nchini Kenya. Hebu wote tupungie Msilu TV mikono. Tupe picha. Picha ameshapiga.